Hii ni makaburi ambayo familia wamezikwa hapa, na wenyewe mnaona hapo ni familia ambao wamekuja at least kupalilia ama kurekebisha kaburi baada ya Kellen kusemekana kwamba alivunja. Na kando na hiyo kwamba ukiweza kutazama pale kuna some of the mawe zimebaki pale, ni baadhi tu ambaye ya vitu chache zimebaki kuonesha umiliki wa ardhi wa Esther na familia yake. Lakini inasemekana kwamba walipoenda kotini waliweza kesi iliweza kuweza kuwalalia na ikawalemea kwa sababu ya pesa.
Haki yetu, shamba letu. Haki yetu, shamba letu. Haki yetu, shamba letu. Haki yetu, shamba letu.
Kellen Muthoni Kifara, Kellen, Kellen. Umetunyang'anya shamba for how long? 12 good years. Hizi ni makaburi unaona hapa. Unasema ulinunua shamba. Guka yetu alikuwa mlevi, depression ndio hiyo ilikuwa imemtandika. Yetu unasema alikuuzia. Ulikatazwa na Githunguri Ranching, ukakatazwa na mzee wa kijiji, lakini ungesikia anyone. Kellen, turudishie mali yetu. Watu kama hawa una expect waende wapi? Anti zangu wote watatu wenye wamebaki, wote wako severely disabled. Una expect sisi wengine tutaelekea wapi?
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, kuna hii kesi yenye iko na Peter Kioi, guys. Hii familia, guys, iliweza kureach out huyu Peter Kioi ili aweze kuwasaidia kuweza kurudisha shamba yao yenye ina worth 50 million sehemu za Ruiru, Kamakis area. Unaona, inasemekana, ladies and gentlemen, mwenye kunyang'anya hii familia shamba, ladies and gentlemen, ni mtu mwenye alikuwa ni wa karibu sana na baba ama na mtu mwenye alinunuanga hiyo shamba. Unaona, hata ingawaje mwenye alinunuanga hiyo shamba, ladies and gentlemen, alishakufa kitambo pamoja na bibi yake. Sasa watoto wake sasa hivi ndio wanataka justice. Unaona, kwa sababu mwenye aliwanyang'anya shamba, ladies and gentlemen, ni mtu anajulikana, ni mwanamke mwenye anajulikana, guys. Imagine amegrab shamba yote mpaka mahali penye mwenye shamba alizikwa pamoja na watoto wake. Hizo kaburi zote, guys, ameweza kuzinyakua, na hii ni kesi imekuwa ikiendelea kotini for the last 10 years. Unaona, na hakuna mahali popote huyu mtu waliandikishana, hakuna mahali popote huyu mtu aliita hata familia wakuje kushuhudia wakati baba ama wakati baba yao anauza shamba. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, huyu mzee mwenye kukufa ambaye inasemekana ndio baba ya hii familia, ladies and gentlemen, anaitwa Peter Wanjohi Munaho. Unaona, Peter Wanjohi Munaho, ladies and gentlemen, ndio baba mwenye ambaye sasa alizaanga hawa watoto, ndio sasa hawa watoto wakuje kuzaa wajukuu. Unaona, na hao watoto wenye walibaki, wenye wa sasa wanapigania shamba ya baba yao, ladies and gentlemen, ni familia ya watu sita ikiongozwa na madamu kwa jina Esther. Sasa Esther, ladies and gentlemen, ako kwa wheelchair, ako kwa wheelchair. Inasemekana huyu Esther, ladies and gentlemen, ni kama ndio dada mkubwa, but aligonjekanga, ako kwa wheelchair. Kitambo alikuwa vizuri, lakini sasa hivi, ladies and gentlemen, ako kwa wheelchair, na ni kama karibu watoto wa huyu mzee wote ni kama hawako sawa, ni wagonjwa, ladies and gentlemen, ni wagonjwa. Na inasemekana mwenye wanapigana na wao ama mwenye wanashindana na ye kwa koti, ladies and gentlemen, ni mtu mwenye ako na pesa nyingi, anahongana kotini, na hii familia haina chochote. Hata wakati kesi inasikizwa kotini, ladies and gentlemen, huyu ni mtu ako na maloya na hii familia haina chochote, juu hata hawawezi hata waka afford Kuhire lawyer. And this is the reason why hii familia ilipoona ya kwamba kwa TikTok kuna koti kwa jina TikTok High Court, waliamua kukuja kucontact Peter Kioi ndio ili at least hata aweze kupeana kesi yao kwa koti, waone kama hii kesi Wakenya wanaweza wakajitolea na pesa zao nini nini, ili waweze kufuatilia hii kesi, wa make sure wamerudishiwa shamba yao. Unaona, kwa sababu guys, ukiangalia huyu mwanamke kwa jina Kalen Muthoni, Kalen Muthoni guys ndio the buyer. Na Kalen Muthoni, ladies and gentlemen, anasema aliuziwa hii shamba 1.5 million na mzee Peter Wanjohi. Unaona, na hakuna agreement, hakuna makaratasi, hakuna chochote guys, na nyinyi mnajua kabisa sheria za mashamba, wakati mzee yoyote anauza mashamba lazima a produce familia yake siku ya board. Unaona, board wanga inabukiwa na mwezi moja, na siku ya kukutana na mnunuaji ni lazima familia ikuwe pale iwitness ya kwamba baba yao anauza shamba, na ni lazima wasaini mahali kuonyesha ya kwamba wameagree. Unaona, not unless sasa huyo mtu ikuwe labda hananga watoto, hananga bibi na hana familia. Unaona, lakini kuuza shamba ya mtu mwenye ako na familia, ladies and gentlemen, bila kukuwa na witness kama familia, ladies and gentlemen, hiyo ni makosa kubwa kisheria ya mashamba, ladies and gentlemen, ni kitu ambacho hakikubaliki. Not unless shamba yenye unauza ikuwe ni wewe ndio owner. Unaona, for example, mtu kama mimi Jackson ninunue shamba, title deed imeandikwa Jackson. Unanielewa? Mimi nimenunua shamba, title deed imeandikwa Jackson na nimenunua juzi juzi, ni shamba nimenunua tu juzi juzi, unanipata? Na ninataka tena kuiuza. Unaona? Hapo kidogo juu ni mimi ndo nanunua na ni shamba yenye ni juzi juzi. So hiyo shamba ni lazima, yani kuna kitu inaitwa special board. Special board naweza nikaenda nikalipa pesa ya special board nikauza shamba yangu bila kukuwa na witness yoyote, kwa sababu wakati hata nilikuwa nainunua hakukuwa na mawitness, ni mimi ndo nilinunua na kampuni yenye iliniuzia ama na mwenye aliniuzia. So ninataka kuiuza, so hakuna mtu yoyote mwenye anafaa kukuja pale kukuja ati kuwitness ama kuweka kidole ya kwamba Jackson ati anauza shamba. Lakini huyu ni mzee, huyu ni mzee guys, huyu ni mubaba, na shamba yenye anauza ni shamba yenye ati alinunuanga zile miaka za kitambo. Unaona, shamba za Kamakis, ladies and gentlemen, ni shamba guys zenye ziko na value kubwa sana. Una imagine shamba yenye ambayo sasa hii familia ilinyang'anywa, inasemekana walikuwa wamejenga pale nyumba wakati wa kitambo, walikuwa naishi pale. Nyumba yenye walikuwa wamejenga ilikujanga ikabomolewa, sijui na huyo mwanamke kwa jina Kellen. Kellen alitumanga magunza wakakuja wakabomoa hizo nyumba, wakisemanga kwamba ati wako na court order, wakabomolewa manyumba, imagine wakafurushwa kwa shamba yao. Unaona hizo shamba, ladies and gentlemen, wale wazazi wenye walikuwa wananunua hizi shamba zamani walikuwa wanajinyima. Wakati mababa zetu ama mababa za watu wengine walikuwa wao wakipata pesa zao wanakula nazo raha. Ladies and gentlemen, kuna wazazi nao walikuwa wanaficha ili waweze kununua shamba yenye ambayo siku moja itakuja kusaidia familia zao. Na kulingana na Biblia vile nasema, mwanaume mzuri ni ule mwanaume mwenye uanga anawachia watoto wake na wajukuu wake inheritance. Lakini mwanaume mjinga ama mtu mjinga, yeye huanga anafikiria tu kuhusu tumbo yake. Yeye anafikirianga tu, hey, mimi siwezi tafuta pesa alafu nikufe niache watu wengine wakikula. Mtu mwerevu huanga anatafuta mali zake, za watoto wake na za wajukuu na paka vitukuu wake. Na hivyo ndivyo huyu mzee Mr. Peter alifanya. Lakini sasa you can imagine guys, mtu mwenye alikuwa wa karibu sana guys, mwenye labda alikuwa anajua hii familia, ndio mtu ambaye aliweza kumanipulate koti, akaweza kuwaendea akawanyang'anya shamba. Guys, hizi shamba za Kamakis watu wengi mnajua sana ziko very expensive, ziko very expensive. Na shamba moja pale Kamakis guys, kama hauna milioni 5 guys, huwezi ukapata shamba, hauwezi ukapata plot pale. Na unaona huyu mzee pale, shamba yenye hii familia imenyang'anywa ni 1.2 eka. So 1.2 eka, wacha tuseme plot ya eka moja ama shamba ya eka moja inakuanga na plot 8. Ploti 8 na quarter tuseme ni ploti 2, kama nusu ni ploti 4, then quarter ni ploti 2. So wacha tu assume hizi plot ni ploti 10. 8 plus 2 Hizo ni plot 10. Plot 10 sasa hivi na hii value ya Kamakis guys, that is around 5 million per each. So ploti 10 na elfu milioni 5, that is 50 million. Just imagine mtu anataka kuwanyang'anya tu just like that, just like that, kwa sababu tu hiyo familia ni wanyonge, hawajui chochote. So ladies and gentlemen, this family inataka justice, na ni lazima huyu mtu aweze kusema ni kwa nini alinunua shamba kwa bush huko, kwa sababu familia imekataa. Kwa sababu guys, hata mkiangalia hii kesi vizuri guys, ni kesi ambayo iko na a lot of red flags, kwa sababu familia inasema huyu Kelen Muthoni ati alinunua shamba kwa mzee. Alinunua shamba kwa mzee aje na familia yake bado ilikuwa inaishi pale. Unaona aje? Mtu anaweza kujaje kukuuzia shamba? For example, mimi Jackson niko na familia yangu kwa shamba yangu, nikuje nitafute mnunuzi, tupange njama huko nje, anipatie pesa ati nimenunua shamba, lakini kwa maelewano kwamba wakati nitakufa tu pap, juu nataka kumaliza tu hizi pesa umenilipa, nikikufa tu pap, nizikwe pap, na wewe unakuja kufurusha familia yangu waende, ndio shamba ibaki yao. Guys, hiyo guys ina hard up kweli, ina make sense kweli, ina make sense kweli? Kitu kama hiyo ni kitu ya kunyamazia? Si kitu kama hiyo, si kitu ya kunyamazia. Unaona? So my friend, that is where the problem is. There is, kwa sababu kama hiyo shamba huyu mama alikuwa ni kweli ameuziwa na huyo mzee, hata angekubali huyo mzee azikwe kwa hiyo shamba, angekubali huyo mzee azikwe kwa hiyo shamba. Huyu mzee alizikwa kwa hiyo shamba, alipokufa alizikwa kwa hiyo shamba, ndio baadaye sasa makesi zikaanza, makesi zikaanza. Na wacha nikuambie, mikora, watu wengi Nairobi guys wamenyang'anywa mashamba zao kwa njia kama hizi guys, kwa njia kama hizi, kwa sababu tu wamegundua weak point kwa hiyo familia. Mtu anaenda tu anaforge makaratasi huko kwa lands, alafu anakuja anaanza kumanipulate koti na pesa. Ladies and gentlemen, Mungu wa wajane, Mungu wa wajane, ladies and gentlemen, huanga halali. Na tunaomba juu huyu Peter Kioi guys ameweza kuingilia hii kesi, tunaomba hii kesi guys iweze kuenda mbele, ndio hii familia iweze kupata justice, kwa sababu ladies and gentlemen, hatuwezi tukatolerate cases kama hizi, kwa sababu watu kama sisi pia watu tunatafuta mali, tunatafuta mali ili siku moja tuwachie mafamilia zetu, lakini tukiwacha familia zetu na mali alafu mtu anatoka tu from nowhere anakuja kusema ya kwamba oh, hii shamba ni yangu, mlikuwa hapa illegally, kwa sababu bwana mimi nimekufa, wewe unakuja kuandama familia yangu. Unaona, wakati mimi siko, familia yangu ishindange guys ikililia kaburi, ikitamani nifufuke nikuje kuongea ukweli. Na ili hali nchini Kenya guys tuko na sheria ambazo zinafaa kufuatwa. So guys, I hope wa Kenya kwa hii kesi guys watajitolea kwa pesa zao na kwa mali zao, wa make sure ya kwamba hiyo kesi imefuatiliwa, kwa sababu guys hiyo kesi kwangu mimi naona ni kama guys huyo mwanamke ameamua tu kunyang'anya hii familia shamba yao, kwa sababu ladies and gentlemen, shamba si kitu inauzwangwa kama mboga na kitunguu kwa nini Kengeni huko. Unaenda Kengeni, unaenda kununua tu kitunguu, una bargain tu hivyo na unapewa na unaenda nyumbani. Shamba ni kitu lazima wakati wote unanunua shamba. Hata hizi shares, shamba za zamani guys, hao watu wenye unaona sasa wakubwa ama wenye hizi shamba za Kamakis walinunuanga hizi shamba na wakapewa shares. Unaona shares za kitambo guys, ulikuwa unapewa kama share moja na unaongeza kadogo, unapewa share moja unaongeza kadogo. Na hawa watu wamekuwa wakiuza hizo shamba, hizo maploti mnaona hapo kando, hizo maploti mnaona zimezingira hizo shamba pale, hizo plot utakuta labda ni baba ya hawa watoto ndio alikuwa anaziuza, zilikuwa bado zake. Na you can imagine kwa ile share tu moja alikuwa anakata kadogo anauzia mtu, analisha nayo familia, anakata kadogo anauza, analisha nayo familia, watoto wanasoma nini tena. Ile siku zitaisha, wengi wamekuwa wakikulia hivyo, wamekuwa wakilea familia zao hivyo, wanakata kadogo wanauza, wanakata kadogo wanauza, mpaka inafika mahali sasa watoto wanakuwa wakubwa. Alafu sasa bahati mbaya unakuta huyo mtu anakufa. Sasa kwa wale wenye alikuwa na uzianga wale, kuna mmoja anakuja na roho ya shetani akiwa na tamaa, anataka kuwanyang'anya kila kitu. Utanyang'anya aje familia shamba yote mpaka uwafukuze, mpaka hata mahali pa kuishi unawanyang'anya, mpaka kaburi zote una demand. Una demand aje? Na unajua kabisa kabisa ulitumia the wrong way. Shamba yote ya familia yenye inauzwa na inakatwa kwa shamba ingine ama inauzwa na ikiwa shamba kubwa nchini Nairobi, hauwezi uza namna hiyo.
Huwezi uza namna hiyo. Mumeona hata Raphael Tuju guys sasa hivi ako na kesi kubwa sana ya bilioni 5. Hoteli yake inataka kuenda ati sijui bank gani sijui kutoka ng'ambo inataka kumnyang'anya. La Raphael Tuju ameleta shida. Na hii kesi ya Raphael Tuju ni the same tu na hii kesi ya nani? Ya huyu mzee. Lakini sasa huyu mzee guys, ukiangalia yeye hakuchukuanga loan ya mtu. Juu huyu ni mzee wa zamani, hakuna vile unaweza chukua loan kwa mtu ama hakuna vile wewe mwenye pesa utapatia mtu loan kwa maneno ya mdomo. Haiwezekani guys, haiwezekani. Haiwezekani. Na ukiforge lazima itajulikana. Vidole za hii familia guys. Mimi nakumbukanga Moi Kamiti. Moi Kamiti kuna kaploti tulinunuanga huko kaploti Moi Kamiti, wakati watu wa majani wale wenye walikuwa wanafanya kazi kwa majani, ilisemekana ya kwamba wakuwe settled. Mwai Kibaki akaundanga kamati akasema zile shamba za Moi Kamiti huko Kiambu zikatakatwe vipande vipande, watu wenye walikuwa juu wengi ni wazee sasa hivi, wengine wamekufa na hawajawahi setoliwa, unaona. So kuna nini iliweza kamiti iliweza kutengenezwa ikakatakata vipande vipande. Watu walikuwa wanaenda pale wanaokota raffle pale, ballot, wanaokota ballot pale, walafu unatumwa unaenda unapewa shamba. Na hiyo shamba hazikukuanga na title deed, but ulikuanga na hiyo ballot. So hawa watu wa Kamakis wa zamani wako na ballot. Na hiyo ballot, wacha nikwambie, kama hiyo ballot guys ndio inasimamia hawa watu. Na hiyo ballot ndio inakujanga inabadilishwa inakuwa title deed. Na wanauza hizo shamba polepole. Hiyo ni jasho yao. Hiyo ni jasho yao. Huwezi kuja kusema ya kwamba hati huyu mtu ako na shamba nyingi sana, shamba expensive, yeye kwani ni nani? Alinunuanga sijui 10,000 zile miaka za zamani kabisa, wakati Jomo Kenyatta alikuwa bado uhai. Wewe baba yako alikuwa wapi wakati huo? Mababa wengine walikuwa wananunua mashamba. Na ndio kwa maana unaona kazi yetu ni kutafuta pesa, tuone kama tutanunua hizo maplot. Kwa sababu saa hizi ziko juu. Saa hii ukiangalia sasa hivi mnauziwa shamba Matuu, tunauziwa shamba Malindi, eka mzima my friend, unauziwa eka mzima. Shamba eka mzima unauziwa na 200,000 huko Malindi huko. Saa hii watu wanauziwa shamba, wewe hutaki hizo, unataka hizi zenye ambazo zisha grow, ukuje kumanipulate familia zao, uwaibie. Which is very wrong guys, which is very wrong. This is the reason why guys nimekuja hapa ndio ili niweze tuzungumze kidogo kuhusu hizi story, kwa sababu guys mimi sijaona hizi story zikiwa vizuri sana. So for those people ambao mko hapa, tafadhali wacha niwawekee conversation mzima ya hiyo familia tusikilize vile wanaelezea kuhusiana na wezi ambao walifanya nini, wezi ambao wamewaibia shamba. Unaona, tukigojeanga tuone the way forward kwa TikTok High Court. Au vipi guys? Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video guys. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Unasema ulinunua shamba. Guka yetu alikuwa mlevi, depression ndio hiyo ilikuwa imemtandika. Yetu nasema alikuuzia. Ulikatazwa na Githunguri Ranching, ukakatazwa na mzee wa kijiji, lakini haungesikia anyone. Kellen, turudishie mali yetu. Watu kama hawa una expect waende wapi? Anti zangu wote watatu wenye wamebaki, wote wako severely disabled. Una expect sisi wengine tutaelekea wapi? Tumeishi kuhangaika, tumechoka. Tunahangaika tukiwa na mali huku KELEN, turudishie mali yetu. Hao wenye wamelala hapa pia ni Wakenya. Hao wenye wamelala hapa wako na haki kama wewe. Umehongana High Court, umehongana kila mahali. Koti haingekuja hata kufanya investigation wajue kama hapa kuna watu wamekufa. Wakenya tusaidieni. Tusaidieni, koti zimekuwa very corrupt, hakuna kitu wanatusaidia nayo. Kesi kama hii imechukua over 12 years na bado anataka iendelee kubuy time. Bishop Ben, sisi ni watoto wako, tunahangaika, tusaidie. Mofa, mingilieni kati. Nyarari, tusaidieni. Mwana wa Kenyatta, tusaidieni. Sisi ni Wakenya kama nyinyi.
Kellen, tunakuomba tafadhali uturudishie shamba yetu. Wazazi wetu wako hapa, mamangu amelala hapa, shosho yangu ako hapa, mai yangu ako hapa. Tafadhali Wakenya mtusaidie. Hii kesi venye inaenda imekuwa ni ya pesa kotini. Tunaomba tu uturudishie shamba yetu, na Wakenya tunaomba tu mtusaidie.
Ni saa 9 na dakika 4 na ripoti nikiwa Kifedera area ya Kona. Hapa I think ni Kifedera iko Kona ama upande wa Kamakis huku nyuma kabisa. Na hapo kwa comment section kuna one of my I think subscribers or viewers mwenye alicomment about injustices that happened to their family, and they tried to reach me out to see whether we can help them with ideas of how they can get justice. The name of the person who contacted me is Esther. Anasema kwamba this land, the whole of this land that you are seeing here, 1.5, 1.25 acre hapa ilinyakuliwa na Helen Muthoni, Kellen Muthoni, sorry, Kellen Muthoni, na beneficiary wa hii land ilikuwa ni watoto sita ambao walikuwa wa mtu mmoja mwenye alikuwa anaitwa Peter Wanjohi Munako.
Kellen.
Peter Wanjohi Munako aliweza kufariki, na penye mnaona hapa hivi sasa hivi hii ni makaburi ambayo familia wamezikwa hapa, na wenyewe mnaona hapo ni familia ambao wamekuja at least kupalilia ama kurekebisha kaburi baada ya Kellen kusemekana kwamba alivunja. Na kando na hiyo kwamba ukiweza kutazama pale kuna some of the mawe zimebaki pale, ni baadhi tu ambaye ya vitu chache zimebaki kuonesha umiliki wa ardhi wa Esther na familia yake, lakini inasemekana kwamba walipoenda kotini waliweza kesi iliweza kuweza kuwalalia na ikawalemea kwa sababu ya pesa, lakini inasemekana kwamba according to Esther, hii land ilinyakuliwa na mwenye kunyakua anasema alilipa baba yao taslimu shilingi milioni 1.5, 1.5 million, and that they feel that it is injustice because there was no transaction that was recorded, and also the court did not consider them having a family that is very vulnerable. You can see the grandchildren here, you can see the whole family here. I appeal to the government that we consider this family again and let this the matter be taken again to the court so that they can get justice. However, I am going to give you an update in our subsequent bulletins, that is in our subsequent lives and also videos. And apart from this, we are going to move to court to see what transpired, what happened, and how it will go. Trust you me that if injustice was served, justice will be served back to the family of Esther and the whole family of Peter Wanjohi. From me, back to you that is watching. Thank you.